Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutupa afya nzuri na kutupa uwezo mpaka tukafika siku ya leo, siku ambayo ni tukufu katika huu mwezi mtukufu wa Muharram. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atusamee madhambi yetu katika masiku haya makumi ya mwezi wa Muharram ambayo kuna funga ya Ashura. Leo biidhnillahi taala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratun Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sura hii nzima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha ala fuadi, au katika riwaya man qara'aha ala sadri, mtu yoyote atakayesoma alam nashrah laka sadrak kisha akajiwekea mkono kwenye kifua chake, basi nafaahu Allah, Mwenyezi Mungu atamponya kifua chake. Mtu ambaye ana maumivu ya kifua, anakohoa mpaka anasikia maumivu ndani kwa ndani, basi soma alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho, hali ya kuwa mkono wako upo katika kifua. Ukifanya hivyo ndani ya siku moja mpaka siku 3, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kifua chako kitaondoka maumivu. Kwa wale wenye maradhi ya typhoid au wenye maradhi ya kuumwa na kifua ndani kwa ndani, basi wasome alam nashrah mara moja, hali ya kuwa mkono wake wa kulia kauweka katika kifua chake. Mfano kama hivi, nachukua mkono wangu kulia na uweka kwenye kifua changu, kisha nasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak mpaka mwisho. Basi ukifanya hivyo hali ya kuwa umetia nia ukiwa na imani kabisa, basi maumivu ya kifua kwako yataondoka. Hiyo ndio alam nashrah, faida kubwa ambayo inapatikana. Lakini pia katika faida ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman shariba mauha, au katika riwaya waman shariba maiha, mtu yeyote atakayekunywa maji yaliyosomewa alam nashrah. Umechukua maji ya mfereji au maji ya bomba au maji ya mvua, kisha ukachukua kwenye bakuli ukayatia kwenye beseni au bakuli, halafu ukayasomea alam nashrah mara moja tu yale maji, kisha baada ya kusomea alam nashrah mara moja yale maji ukanywa wewe mgonjwa ambaye una vijiwe katika tumbo lako. Kuna baadhi ya wagonjwa washangaika sana hospitali, wanaambiwa kuna vijiwe au vichangarawe katika tumbo lake. Dawa kubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha kwamba tutumie Qur'ani. Hata Allah akasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lilmu'minin. Maji hii Qur'ani ni shifa, ni tiba kwa waumini. Kwa mgonjwa mwenye tatizo la vijiwe au vichangarawe katika mwili wake, katika tumbo lake, au kama kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wake, basi achukue maji, kisha akishachukua maji yale katika bakuli au katika beseni, ayasomee alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho, ayasomee mara moja kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna vichangarawe, kama kuna vijiwe katika tumbo lako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaviondoa vijiwe hivyo kupitia alam nashrah laka sadraka. Usikose kufuatilia darasa hizi, usikose kusubscribe, usikose kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Tukutane katika kipindi kingine kinachofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri tutakapokuwa tunatumia Qur'ani yetu tukufu. Assalamu alaikum wa afwa minkum, ila liqa.